Haleluya. Kitabu cha Mathayo 19:6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno asiwatenganishe maana yake ni talaka. Chochote kilichounganishwa na Mungu, wewe hata kama ni hakimu, wewe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, wewe ni mjumbe, huruhusiwi kukiachanisha. Wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, huruhusiwi kukiachanisha. Maana yake unatafuta ugomvi wa wewe na Mungu. Chochote kilichounganishwa na Mungu, Biblia inasema mwanadamu asikitenganishe, labda nyani ndio atenganishe. Kwa ukijiona wewe ni mwanadamu, usitenganishe hiyo ndoa. Yeyote aliyeingia kwenye ndoa ya mtu, ya Mkristo, mtu aliyeokoka, akaamua kuidhinisha talaka, maana yake amekataa, yeye sio binadamu. Huruhusiwi kukubaliana na mafundisho haya ya mpinga Kristo. Leo tumekuwa na makanisa mengi mpaka maaskofu wanaingia mahakamani kwenda kukusaini habari ya talaka. Hizo ni roho za mpinga Kristo na hawana hofu. Kwa haya mambo yanaendelea sasa ndani ya kanisa. Tuna wachungaji ambao wameachana msingi wa Yesu, wanafanya mambo kwa akili zao. Ukirudi kwa Bwana usitumie akili tena. Hata kama jambo limekuwa gumu, weka akili chini. Usitafute mambo ya usawa kwamba tulijenga kwa pamoja tugawane hiyo nyumba. Utakuwa upo kinyume na Yesu na jehanamu kifo unaingia. Wokovu ni gharama. Ukiona mwenzako ameshindikana, kakae nyumbani. Biblia inasema kwa baadaye, kama unataka kupatana naye tena, unarudi unaongea naye, mnapatana, mnarudi. Ndio maana huwa unasema haya ni mapumziko ya wanandoa, sio kuachana, ni mapumziko ya wanandoa. Wamepumzika, huyu kaenda nyumbani baada ya kuchoka, baadaye mambo yatakaa sawa, wanarudi. Mathayo 19:9 Biblia inasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoae yule aliyeachwa azini. Anakuambia, ninawaagiza nyinyi, kama mtu ameachana mwenzake, yule aliyeachwa akienda kuolewa, aliyemuoa huyo anazini naye, na huyo ambaye ameacha akaamua kuvuta jiko lingine ndani, hilo jiko anazini nalo, sio mke wako, kwa mujibu wa Biblia. Kumbuka naongelea ndoa ya madhabahuni, sio za mikeka. Sasa ile andiko wengi huwa wanaitafsiri vibaya. Yesu anaposema isipokuwa kwa habari ya uasherati, ndio anasema hapa Yesu ameruhusu kwamba kama nimemfumania niachane naye. Neno uasherati halimaanishi habari ya ndoa. Uasherati ni uchumba, ndoa ni uzinzi. Maana yake mwanandoa akienda kulala na mume mwingine au mke mwingine, wale wanazini. Lakini kama vijana wakikutana kimwili, wale ni wachumba, wanafanya uasherati. Sasa Yesu anasema wanaoruhusiwa kuachana ni wale ambao wameangukia kwenye uasherati, maana yake wapo kwenye uchumba, kama alivyofanya Yusufu pamoja na Mariamu. Alipogundua tayari kitumbo kimejaa na sikuruhusiwa kukaribiana naye, tumbo limetoka wapi mimba? Akaamua kumwacha kwa siri. Malaika anamtokea anamwambia usimwache, hii mimba ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inaruhusiwa. Maana kama uko kwenye uchumba, lakini umekuja kugundua mwenzako esa ameanguka, anatembea na mtu mwingine, unaruhusiwa kumwacha kwenye uchumba. Ndio maana ya neno uasherati, hasa kwa sababu watu ya umalaya walionao wanaweka hili neno kwamba ni kwenye ndoa. Ukiona mtu yeyote au mchungaji yeyote aliachana na mke wake akaenda akaoa mke mwingine, huyo mchungaji ni kahaba kama makahaba wengine, huyo ni malaya kama malaya wengine. Kama kuna mwimbaji yeyote ambaye ameacha mume wake au mke wake wa ndoa akaenda kuolewa kwa mtu mwingine tena kwa ndoa, huyo mwimbaji ni malaya, huyo mwimbaji ni kahaba kama makahaba wengine, huruhusiwi kumsupport.
Amina.
Sema amina. Hauruhusiwi kumwacha mwenzako wa ndoa ukaenda ukaolewa na mtu mwingine au ukaenda ukaoa mtu mwingine. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo ambao leo tunayo ndani ya kanisa. Watu wanaimba huku wameacha ndoa zao na wameolewa na watu wengine. Watu wanahubiri injili huku wameacha wanandoa zao, wameoa kwa watu wengine tena, na injili wanaendelea kuhubiri. Na nyinyi kwa kupungukiwa na ufahamu mnasema amina baba, amina mama, kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Yesu anasema mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo adui anachokifanya leo, huyu mpinga Kristo anaua nguvu ya neno la Mungu ndani yenu, msielewe. Wako maaskofu wamehalalisha ndoa mbili mbili, huruhusiwi kwenye Biblia. Kama umeoa tulia, Bwana asifiwe. Huruhusiwi kuoa tena.
Mwingine. Unganishwa madhabahuni, ukavalishwa pete ya agano, mkiachana kaa kama mlivyo, hakuna kwenda kuoa wala kwenda kuolewa. Luka 16:18, kila mwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe anazini. Ni waimbaji wangapi leo wakubwa tena maarufu wameacha waume zao wakaenda kuolewa kwa mwanaume mwingine, tena wengine ni wachungaji na mnawasapoti kwamba wanaenda mbinguni. Hao ni jehanamu. Ufunuo 21:8, Biblia inasema wazinzi wote ni jehanamu. Tena jehanamu inasema kwenye ziwa la moto. Wapendwa, mahali tulipo ni pabaya sana, tunakoelekea ni hatari. Madhabahu zinaidhinisha ndoa mbili. Mungu hawezi kufanya maamuzi kinyume na neno lake, hata kama ungekuwa nani. Mungu yuko ndani ya misingi ya neno lake. Kama na mume wako ulifunga naye ndoa, umemwacha kijijini huko na umekuja mjini, umeolewa na mtu mwingine au umeoa mtu mwingine, jehanamu inakuhusu wewe, ni mzinzi. Wokovu ni gharama. Ndio maana naambia kwenye ndoa muwe makini sana kwenye kuchagua kupata mwenza.